Challenge in both sides because tumepata at least a strong team, one of the strong team and the best team. So naweza sema imekuwa luck tu, naweza sema imekuwa luck kwetu because tuli concede first half, lakini tumeamua second half tumekuja tukaongea na wasichana tukasema at least tukuje na comeback na tuendelee na hiyo fighting spirit. At least tukachange tacticals kidogo hapa na pale, tukafanya subs mahali zilikuwa zikilegea, but at long last zimewaka. That's why unaona tumepata at least hiyo 2-1. Yeah.
Na season imeisha. So sijui nyinyi kama Hildana Queens mnajipanga vipi kuhakikisha mnaenda to the next level?
So si kama Hildana Queens, naweza sema tuko na structure ambayo imewekwa na management kwamba hawa ni wasichana, na kando na kuwin games, kando na kwenda next level nimesema, pia tunaangalia growth ya wasichana because it's very important. Hiyo gender huwa imesahaulika, so sisi tunaangalia growth ya wasichana, na kama tutapata next chance ya kwenda hiyo next level pia itakuwa sana. Kama bado haitakuwa, bado kuna structure ya kuanza tena kubuild hawa wasichana growth yao, tuone next season tukianza game, tukianza season itakuwa ni aje.
Labda changamoto zipi ambazo mlikumbana nazo katika season hii wakati mmekuwa katika mashindano?
Changamoto ni mingi tu, ni ile tu tunasema tu tunashukuru Mungu. Mojawapo ni kwamba mambo na sasa preparations, kusafirisha hawa wasichana kutoka mahali kuja kuongea na wazazi wao kwamba unaweza weka timu kama hii mahali pamoja, alafu mzazi anajua msichana wake mahali fulani. Hizo ni changamoto moja ambayo ilitupata sisi kama macoaches, but with the help of the company Taita Estate, wanafanya wako na hiyo program kwamba wanaongea na mzazi, hata wakichukua mtoto wao wanampatia ajira, unaona, alafu anakeep, kuna wale ambao wanadeal nao wasichana ambao tumeweka agenda ambao wanaweza ongelesha ili wa grow.